Wewe ni wa milele. Milele wapi tutaongea baadaye. Lakini wewe ni wa milele. Na kwa sababu ni wa milele usifanye mambo tu ya muda. Wewe ni wa milele, you are an eternal being. You're going to be here for eternity, but we don't know whether here in heaven or here on the earth. But as for me and my family and my people, we're going to be in heaven. That is certain. And that is what we are fighting for, that one day when we quit from our body, we go to heaven, and that is our eternal home where our Father, our Daddy is. Kimakua chake kwamba sisi, roho ya mtu ni ya milele. Kwa maana unapokufa, si roho yako inatoka ndani ya mwili inakwenda mbinguni inaishi milele, au inakwenda motoni inaishi milele. Kwa hiyo ni wa milele. Lakini mwili uliokubeba kipimo chake Mungu amesema ni miaka 70 mpaka 80. Kwa hiyo wewe uko ndani ya mwili ambao mwili huo una ukomo. Unafika wakati roho yako ambayo ni wewe unataka uendelee, lakini mwili umefikia 80. Unaanza kushindwa kusimama. Lakini zile nguvu na ule upako na ile mamlaka na yale maono yako pale pale. Ndiyo maana unaweza kukuta kababu kana mipango ya kufa mtu. Ni kwamba mwili wake umefikia ukomo, lakini roho yake inatiririka matirio. Unamkuta mtu ametinga 80, lakini ukimsikiliza ni kama unaongea na kijana. Anapanga mipango, nitaandika vitabu, unaona eneo hilo, nitaanza bustani, nitajenga nyumba hiyo, mpaka kanasema nitaanza benki, nitafanya hivi, nikienda Uingereza, kagonjwa kana miaka 80. Kwa nini? Maana yake mwili umefika kikomo, lakini roho yake bado inatiririka matirio, hayajatumiwa sawasawa. Ninaagiza anayenisikia yeyote, matirio yako yatoke kabla mwili wako haujafikia kikomo, na dunia ijue kuna mtu alikuja duniani.